Watu wa Mungu, Maranatha.
Yesu anakuja.
Maranatha.
Yesu anakuja.
Nini kipya?
Yesu
Asante sana. Basi kwa kufungua ibada yetu ya siku ya leo, nitaomba nimkaribishe mzee wa kanisa kwa kutufungulia kwa ombi. Karibu mzee wa kanisa.
Bwana, Bwana, tunaikabidhi mikononi mwako Bwana, uketie mahali pa juu palipoinuka.
Amen.
Zitatamka ndimi zetu, lakini utakayeongoza ni wewe uliyeko juu.
Amen.
Uliyeko Yesu. Amina.
Amen, amin, amin. Asante. Wakati tumesimama, tukiwa tumeendelea kusimama, watu wa Mungu samani.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Tukiwa tumeendelea kusimama, nitamkaribisha mtumishi mzee wa kanisa atusomee fungu kuu ambayo kutoka katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Karibu mtumishi.
Nitasoma kama ilivyoandikwa, ili kila mwaminie aokolewe, awe na uzima wa milele.
Amina. Haleluya. Haleluya. Tukiwa tumeendelea kusimama, nitaomba nitoe utaratibu kidogo.
Utoke uende wapi?
Sawa.
Hamtaruhusiwa kupiga makofi wala kigelegele. Hapa nitaomba nitakuwa mkali kidogo. Ukiona kuna jambo limekupendeza sema amina. Sawa eh? Inatosha. Usipige kigelegele wala makofi. Asante. Basi kwa kusindikiza fungu kuu, nitaomba tuimbe ule wimbo namba 35. Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi.
Mbolewa na Yesu na sasa nimefurahi.
Asante, asante, asante. Wakati huo sasa basi, asante. Tukiwa tumeendelea kusimama, tukiwa tumedumu kusimama, watu wa Mungu, nitamkaribisha yule aliyeandaliwa kwa ajili ya somo la sadaka kwa ajili ya kututolea mchanganuo kwanza wa somo la sadaka, na baada ya hapo tutaenda kutoa sadaka. Karibu mtumishi wa Mungu kwa kutusomea somo la sadaka.
Naam. Mchanganuo wa sadaka ni kama ifuatavyo.
Ndiyo.
Union 40%.
Nenda moja kwa moja kwenye somo, usome mchanganuo, upo kwenye bahasha.
Sawa.
Upo kwenye bahasha mjoni.
Sawa.
Ndiyo, endelea.
Haya. Leteni zaka kamili ghalani na kuwamwageni baraka hata isiwe nafasi ya kutosha au la.
Amina. Ni asante. Tukidumu kusimama. Nimeshawaonya mara ya kwanza. Usipige makofi. Kama kuna jambo limekufurahisha sema amina. Usipige makofi wala kigelegele, tupo nyumbani. Ibada ya Bwana inatakiwa kuheshimiwa. Sawa eh? Tutaenda kumtolea Bwana tukisindikizwa na ule wimbo namba 14.
Tembe
Nitembee nawe Mungu alivyo.
alivyotembea.
Asante, asante. Wakati huo basi tukiwa tumedumu kusimama, nitaomba tuombe kwa ajili ya kubariki matoleo yetu.
Bwana uliyeko mbinguni mahali pa juu palipoinuka, na kabidhi sadaka hii mbele yako kama ulivyotuahidi kwamba hapata kupunguka nafasi kwetu.
Makofi.
Amen.
Tunaomba vivyo hivyo tujazie.
Amen, amen.
Amina sana.
Amina. Tukiwa tumedumu kusimama,
Mungu nionekanie.
naombeni watu wa Mungu tusichoke. Tukiwa tumedumu kusimama sasa, tutaimba wimbo kwa ajili ya kumkaribisha mhutubu wetu wa siku ya leo. Karibu kwa ajili ya wimbo. Ni siku kuu, siku ile hauwezi.
Siku si Yesu anakuja.
Maranatha, Maranatha. Tukiwa tumedumu kusimama, tusimame. Tukiwa tumedumu kusimama, tutapata ombi kwa ajili ya kumkaribisha mhubiri wetu.
Bwana uliyeko mbinguni mahali pa juu palipoinuka, tunajikabidhi mikononi mwako.
Amen.
Tunayemkabidhi mbele yako hafanyi kwa ajili yake, ni kwa ajili yako wewe utukuzwe. Naomba hayo nikisema yako Yesu, amen.
Amen. Tukiwa tumeendelea
We must learn a lesson.
kusimama, nitaomba tuandae Biblia zetu na lesoni zetu na daftari wale wa kuandika na miwani na peni kwa ajili ya kusikiliza hubiri itakayotolewa siku ya leo. Mhubiri, karibu, karibu mhubiri.
Asante sana.
Ndio, ndio.
Asante sana.
Mama yangu, game over.
Maranatha, Maranatha.
Yesu anakuja. Yesu anakuja upesi.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Nikiwa bado sijahubiri, naomba nielezee hadithi yangu fupi kabla sijampokea Bwana.
Ndio. Amen, amen.
Ilikuwa miaka kabla hujafika mbali, kabla sijasimulia hadithi yangu, naomba nijikabidhi mbele za Bwana.
Ndio, ndio, ndio. Amen.
Bwana, najikabidhi mbele zako. Naomba ninaponena haya, wewe ndio unene na kanisa, mimi niwe tu kiwiliwili, wewe ndio uwe mwenye neno, wewe ndio uongee, mimi nisiongee jambo.
Amen. Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Issue ni deep, iko ndani.
Na ninaomba kabla tujaanza mahubiri tupate wimbo moja mara moja ambayo nilikuwa naipenda kipindi naanza kuongoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sinza we, Sinza we, una bahati.
Bahati wanasinza, wanasinza wetu na bahati, wokovu umefika nyumbani mwetu, tuna bahati Sinza, wokovu umefika mioyoni mwetu, tuna bahati.
E, Sinza we, wana Sinza we, una bahati. Wokovu, wokovu umefika nyumbani mwako. Una bahati. Wokovu, wokovu umefika nyumbani mwako. Tuna bahati. Kariakoo we, Kariakoo we.
Tuna
Kariakoo we, Kariakoo we.
Tuna bahati, wokovu umefika nyumbani mwetu.
Wokovu, wokovu umefika nyumbani mwako.
Tuna bahati,
Unaba wokovu. Eti mgeni we mgeni.
Nachoka baba yenu Kevin Mwandambo, asanteni.
ana bahati,
Eti mgeni we mgeni we.
ana bahati.
Nakumbuka ilikuwa miaka 2010.
Amen.
Mgeni we mgeni we.
Una bahati, wokovu.
Mgeni we mgeni we.
Una bahati, wokovu.
Huwa napenda nikiimba, sijui kwa nini napenda niongoze mwenyewe.
Ndio, ndio.
Mgeni we mgeni.
Una bahati,
Eti mgeni we mgeni.
una bahati, wokovu umefika nyumbani mwako.
Wokovu, wokovu umefika nyumbani mwako.
Una bahati.
Unaba. Baada ya wimbo naomba tujikabidhi tena mikononi mwa Bwana kwa maombi mafupi.
Simame tuombe. Simame. Ati
Nakumbuka huu wimbo na wimbo mwaka 2010. Niko Mwanza kwenye effort moja.
Amen, amen.
Kabla yote naomba tujikabidhi mbele za Bwana.
Mtumishi, ungehubiri kwanza muda, ungehubiri. Kitabu cha kutayarisha njia kinasema ondoeni makwazo.
Aha.
Gombo la mama, gombo la tatu.
Sawa.
Mama Ellen G. White anasisitiza hapo.
Sawa, naomba tupate ombi kidogo tukiwa tumesimama hivyo hivyo.
Ndio. Kwa kuheshimu ibada tutaomba, lakini jaribu kukimbiza, twende na muda, uwakili wa muda.
Sawa, sawa, sawa.
Kitabu cha mashauri juu ya wakili mama amebarikiwa.
Sitokuwa na mengi sana kwa leo, naomba tusimame mara moja. Naomba umgeuke jirani yako muulize umechoka?
Umechoka bwana.
Mimi niko
Goodbye.